Za Yesu dunia sikia, msaada ulio karibu karibu, namtangaza Yesu rafiki. Mimi ni mnyonge niliye kipofu, namtangaza mwenye uzima. Amenibeba mikononi mwake.
Haya, ningependa kuwasalimu nyote watazamaji katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa tupate ombi tunapoanza shughuli ya siku ya leo. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana kwa sababu ya nafasi ambayo umetujalia kipekee. Tunapoanza shughuli hii, tunaomba Roho yako Mtakatifu atuongoze, atulinde, atupatie maarifa ili tuweze kuzungumza yaliyo mapenzi yako. Anza pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Asante sana mtazamaji. Ni siku nyingine ambayo tumeonelea ni vyema tupate kuwajuza mambo ambayo yapo, kwa sababu tunapozungumzia katika idara ambayo tuko nayo kwa sasa, watu wengi tumekuja tu tukaipata idara kwamba inaendelea, iko sawa, mambo yani tunaogelea tu kama vile unaona bata akiogelea juu ya bahari, lakini hana habari chanzo chake na chimbuko lake lilipoanzia. Ndio tukaona ni vema tupate kuwaletea ili upate kuelewa unapozungumzia A.M.R mahali ilianzia, ni vitu gani ama ni vigezo gani ama ni changamoto gani ambayo ilipitia, ndiyo idara hii upate kuwa unaifuatilia, upate kuwa unaienjoy mahali ulipo, ujue mahali ilipoanzia, ilianza kwa urahisi ama ilianza kwa ugumu. Na ndio sababu siku ya leo tumeweza kuwatafuta watumishi ambao walishikilia, maana wengi tumechipuka tukapata kwamba watumishi hao wako katika idara. Wengine tulikuwa tunasikia tu, tunapata habari zao, lakini tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya kutujalia nafasi hiyo kuweza kukutana na vigogo ambao wameanza idara hii ambayo inapochipuka wao ndio walikuwa katika shina la kuanzisha idara hii. Na kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa sababu tuko na watumishi. Kuna mtumishi nafikiri anaweza jitambulisha jina lake tunapoendelea. Karibu sana mtumishi.
Asante mwelekezi wetu. Mimi ni Julius Kimeli To, mhadhiri wa kitambo kiasi. Natokea sehemu zile za Kitale, ndiyo makazi yangu hapo mwanzo, lakini kwa sasa nakaa mji wa Eldoret. Kando yangu pia ningependa tu kuelezea jambo hili ambalo mwalimu Kasina ameweza kuwadokezea, ni kwamba ni vizuri kukumbuka historia. Mwandishi mmoja anasema kwamba ukisahau historia hautajua na kuelekea. Pia ukisahau historia hautajua makusudi ya kikundi kuwepo. Kwa hivyo nashukuru sana kuchukua nafasi hii, fursa hii kukaribisha ili tukujuze tu kwa ufupi habari hii ya kikundi cha A.M.R.
Asante sana. Huyo anaitwa Mwalimu Julius To, ambapo wengi ambao mmefuatilia mihadhara tangu kitambo ulikuwa unasikia Julius To kigogo, yaani akisimama hivi Waislamu wanapata raha duniani. Kando pale kuna kigogo mwingine ambaye anaweza akajitambulisha mwenyewe, maana huyu amekuwa katika sura ya A.M.R katika uanzilishaji wake na kuendelea. Karibu sana mwalimu.
Nashukuru wasikilizaji wote ya kwamba Adventist Muslim Relation tangu iwe department haikuanza kama department kwa kanisa. Ilianza tu kama watu fulani fulani, kikundi fulani fulani tu kilichoanza katika sehemu za Mombasa. Wakati tulipokuwa Mombasa, kulikuwa na pastor alikuwa ambaye hako pale, alikuwa anaongoza hii A.M.R, Pastor Osindo, ya kwamba ndiye alikuwa mlezi wakati huo kwa wale waadhiri ambao walikuwa pale. Osindo alikuwa ni kipenzi sana cha A.M.R na alikuwa mchungaji pale, na alikuwa na interest ya kuenda kwa Uislamu, kuendea ndugu zetu Waislamu. Na katika wakati huo alipokuwa akienda, sisi wakati ule Waislamu pia walikuwa wamekuwa wengi Mombasa. Hata kabla hatujakutana na ndugu Osindo, wale watu walikuwa wamejaa kila sehemu za Mombasa.
Na tukawa tukiwafuata pale sehemu za pale Mwembe Tayari, kulikuwa na kikundi kinakaa hapo, kulikuwa pale Mbaxtan kikundi kilikuwa pale, Mama Ngina Drive kulikuwa na kikundi pale, kulikuwa na kingine hapa mahali msikiti mkubwa umejengwa wa Sakina, kulikuwa na kikundi kingine pale. Na wakati ule tulikuwa ikifika tu jioni tunaenda kusikiliza vile Waislamu wanavyofundisha. Na walikuwa inauma sana. Unastukia umeenda pale uko na mafungu yako mawili matatu hivi, ukiingia pale yanaisha, unaanza kutafuta tena vile utakavyopata mengine. Ukienda leo unastukia wamesema leo ni mada Yesu si Mungu. Ukienda tu ukitetea hiyo, ukija tena unafikiria Yesu ni Mungu kama ile ya jana, nakuambia hapana, sio hii. Leo ni Yesu hakutumwa kwa ulimwengu ambaye hukujitayarisha. Kwa hiyo Anabadilisha.
anabadilisha. Kwa hivyo nafikiri tunaenda vizuri. Jina ndio bado hujaelekeza watu wapate kufahamu, mwalimu.
Naitwa Nelson Muriithi.
Asante. Huyo anaitwa Nelson Muriithi. Sasa hapo mahali alianzia ndio mahali tunataka pia nasi kuanzia. Tunataka kufahamu, maana watu wamefahamu A.M.R. Ukienda kila mahali A.M.R. Hii A.M.R ni nini, mwalimu?
A.M.R inamaanisha Adventist Muslim Relation. Yaani uhusiano wa Wakristo na Waislamu. Na uhusiano ule ni ule utengamano, mnaweza kutana pamoja mkaongea. Lakini yale ambayo mtakayoongea yapo. Lakini ule uhusiano tu wa wao kuja mkae pamoja, huo ndio uhusiano tunamaanisha Adventist Muslim Relation. Wasabato wanakaa na Waislamu kwa mahali pamoja na wanazungumzia mada zifuatazo.
Ina maana kwamba si ati wanaungana wakuwe kitu kimoja.
Hiyo sio ya kwamba handshake, ni ya kwamba ni kuunganika tu pale ili mazungumzo kwa ya watu grupu hizi mbili yapate kuwa na kueleweka baadhi ya wale washirika wao.
Okay.
Mwalimu, kuongezea jambo hilo ni kwamba ni kujenga daraja. Ni kuleta mahusiano ambaye inaleta mazingara mazuri ya kuweza kujadili na Waislamu. Na ndio maana Waadventista ama wanaongojea kurudi kwa Yesu mara ya pili wakaona ni vizuri pia hawa ni kondoo wa Mungu. Ni kondoo wengine ambao hawako katika zizi hili.
Kabisa.
Na imepasa tuweze kuwafikia, lakini hatungewafikia na mbinu zetu za Kikristo. Kwa hivyo kikundi hiki kilipoanzishwa na mzee Toya, mchungaji Toya na Osindo, walikuwa wanasema kwamba tujenge mahusiano kati ya ndugu zetu wa kibinadamu Waislamu na sisi Wakristo ambao tumetumwa kwenda ulimwenguni kuwafikia wote. Na haikuwa rahisi kuwafikia, lakini tuliweza kukubali mbinu yao inayoitwa muhadhara ili tuweze kuwafikia. Sasa manake hawangeweza kuja kwenye crusade. Hawangeweza kuja katika vikao vyetu, katika semina zetu. Lakini tulichukua mbinu yao ili tuweze kushirikiana na ili tufikishe na ujumbe ule.
Kwa hiyo ina maana si tunapozungumzia Adventist Muslim Relations, si kwamba tumeingiana tuamini kile ambacho wanaamini kama vile watu wengine wanafikiria.
Mwalimu, hiyo ni mawazo ambayo mtu mwenyewe anaelekeza kwa sababu hakujua misingi na makusudi yake. Yale tunayokuambia hapa ndio hayo hayo tuliyokusudia kwamba tuwe tuna mbinu ya kuwafikia wafikiwe na ujumbe. Lakini hatuna mkataba wa baina wao kwamba tumeshirikiana na watu wa kitu kimoja. Hapana, lakini tu makusudi yake ni watufikishie ujumbe na Injili.
Okay. Tunashukuru sana. Sasa tukishafahamu jambo hili, ni vizuri pia mtazamaji tupate kuelewa. Tumeelezwa Mwalimu Nelson Muriithi, Mwalimu Julius Too ametueleza vile A.M.R ilivyo. Lakini ni vizuri pia tupate kujua, maana kuna wale ambao tunatazama na hatujui ilianza vipi. Ni vizuri tujue hii A.M.R ndio ikuwe katika kanisa, ilianza vipi?
Yeah, kabla sijapatia Mwalimu Muriithi, upande wangu sehemu za Kitale tulipata mchungaji anaitwa Toya, marehemu Toya, na alikuja kufanya crusade Kitale pale. Na pale Kitale alitufundisha, alikuwa anafanya crusade lakini jioni anagusia Qur'ani na Biblia. Na hiyo ikaleta hisia mbaya kwa Waislamu.
Ndugu zetu wakataka kumvamia, lakini kwa sababu wakati ulikuwa ni mgumu mwalimu, haikuwa rahisi hata kushika Qur'ani, ulikuwa naomba ruhusa. Haukuwa unaruhusiwa kushika manake hujapika udhu.
Yaani si kama sasa hivi tunaenda tunasoma Qur'ani, sijui baruani, sijui haikuwa hivyo.
Mwalimu, sasa Haikuwa hivyo, hata kupatikana kushika ilikuwa ni hatia. Na matokeo yake ilikuwa ni kifo ama bakora. Na Toya alipokuja pale tulipata ujumbe huu na mchungaji alikuwa anaitwa Pastor Mbugua. Akawapokea. Na alipowapokea tukatamani sana kujua. Wakati nilikuwa mwinjilisti wa vitabu. Na tulivutiwa sana, na alipoenda akasema kuna kikundi ambacho anaweza fikia ndugu hao wapendwa. Na hivyo ndivyo ilianza kule Kitale, ndio tukafanya mikakati mwaka 2000, tukapata ndugu hao kuweza kurejea kule.
Hiyo ni Kitale.
Huko ni Kitale.
Na Mombasa ilikuwa vipi Mwalimu Muriithi? Ilianza vipi Mombasa?
Sasa Mombasa baada ya kuanza kutembelea wale Waislamu jioni jioni, na wakajua hawa ni Wasabato. Wakagundua hawa Wasabato wakiwaita pamoja wanaweza zungumza, lakini nia ya Waislamu ilikuwa tofauti. Ilikuwa wale watu tutakapo waita pamoja, wale Wasabato tutakapowasilimisha, tutakuwa kabisa na Wakristo wazuri sana ambao wamejua Biblia na nini na Qur'an. Ndipo mkutano ukaandaliwa pale Tononoka. Ilikuwa mwaka wa 1999.
1999.
Yes. Na ule mkutano ukawekwa hapo kubwa sana. Uwanja wa Tononoka pale. Baada ya kufanya na wale wa huo muadhara kwa siku 27. Baada ya mkutano huo kubatizwa, ndipo walibatizwa wale waadhiri tulianza nao wa Kiislamu. Waadhiri 7 wakatoka huko, ndipo wakaruka upande wa Wakristo. Na baada ya wao kukuja ndipo tukashikana sasa. Ndio tukaunda hiki kikundi ambacho kilianza wakati ule. Japokuwa wengine maisha tu iliyoanza kuwalemea kwa njia moja, ikawa ministry sio kitu ya kushikamana nayo sana kwa sababu ya majukumu mengine. Ndipo wakabaki kina mimi na Ndundi na kina Mwavita na kina Yawa. Hiyo ndio grupu ile ilibaki, lakini hao wengine walienda shughuli zao zingine.
Kwa hiyo hiyo group ya Mombasa ilikuja ikaunganishwa na mchungaji unasema
Osindo na Pastor Toya.
Ndio wakalete hivi vikundi vyote pamoja.
Baada ya wale Waislamu kukubali Yesu kama mwokozi wa maisha yao wakabatizwa, wakatengeneza kikundi. Kikundi hiki hakikuwa na mwelekeo, ilikuwa ni kitu cha kwanza kigeni kabisa.
Kabisa.
Na walikuwa na changamoto zao. Na walipotoka kule, nikikumbuka Muriithi, Gitea, Ndundi, pamoja na Mwavita na Yawa, ambaye alikuwa ni msomaji mzuri sana. Alinivutia sana mpaka nikawa msomaji.
Amina.
Yeah, walitupa ile changamoto. Walipokuja kule Kitale baada ya mhadhara mkubwa ambao ulikuwa unachungwa kana kwamba unachunga ikulu kuu. Na hapo hapo tukajitoa kuweza kuunganika na kikundi hiki. Na baada ya mada kusikia, tuliona Biblia ni kitu kigeni. Tukakutambua kwamba licha kuwa ni wainjilisti ambao walikuwa wamebobea, ambao wanaheshimiwa, wanaitwa mahali kuhubiri, tukatambua kwamba kumbe sisi hatujasoma Biblia. Na kuanzia hapo sasa tukasema tungependa kujua kwa undani jinsi ya kuweza kuwa na mahusiano na hawa wapendwa kwa minajili ya kuwafikia. Na haikuwa jambo rahisi mwalimu. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni kujinyima. So tukatengenezwa kikundi, Pastor Osindo na Pastor Toya wakaweza kusema kwamba, na Pastor Mbugua kusema kwamba mtengeneze kikundi cha wahadhiri, walimu ambao watafundishwa ili waanze kuwafikia na kuelewa Qur'ani. Maanake hata Qur'ani tulikuwa tunaogopa, maanake tulikuwa tunasemekana ukishika haikuwa halali. Basi baada ya hapo tukatengeneza kikundi kimoja kule Kitale, na kukawa na kikundi sasa Mombasa na Kitale, na tukakuwa na mahusiano na wao pia. Tukitaka kujifunza kitu tunachanga pesa, tunachanga vyakula, halafu tunatuma kule Mombasa, ndugu wapendwa hao wanakuja kukaa na sisi kutufundisha kwa majuma mawili ama juma moja. Na tukaendelea namna hiyo. Mwalimu Ndundi na Tito Yawa na kina Gitea na pamoja na Mwavita, haswa watatu walikuwa wengi sana, pamoja na Muriithi ambaye baadaye alikuja kuwakilisha Kikundi hicho kutoka kule Mombasa. Na wapendwa, tulifanya mikutano hii, haikuwa rahisi. Nakumbuka mtumishi Ustadhi Muriithi akija, kilikuwa na kikundi ndio kidogo pale Kitale, lakini kwenda kanisa kukubali, walikuwa na hisia kwamba hawa ndugu hawastahili, ni watu wanaenda motoni.
Hapo ndio tunakuja mtumishi.
Naam.
Tunakuja hapo.
So pale pale sasa ndio kile kikundi kikazaliwa mwaka 2000 na kikaendelea sasa.
Unajua mtazamaji, tunaweza kuwa ama unaweza kuwa unafuatilia jambo lakini hujui uhakika wake, ilianza namna gani. Unajua Waswahili wanasema kiatu ambacho umekivaa ukiwa na kidonda hapo ndio unajua kinakufinyia wapi. Huwezi ukajua. Unajua kwa sasa mtazamaji, A.M.R imeenda katika ulingo mwingine. Sasa wahubiri tumeinuka, hawa ambao tumeinuka juzi, hatujui chochote kuhusiana na vile ilivyoanza. Na ndio sababu ni vizuri tupate kufuatilia. Umesikia vile ilivyoanza, vikundi kutoka Mombasa na kikundi cha Kitale vikaungana. Sasa tunaingia katika jambo lingine, changamoto ambazo zilikuwepo, maana ndio kimeanzishwa, ndio wachungaji hao wamekilete pamoja, kikundi cha Mombasa na kikundi cha Kitale vimeletwa pamoja, lakini sasa kanisa kukubali, changamoto zilikuwa ni zipi wakati huo? Si wakati, unajua sasa watu wanaenda tu wanakubali, lakini wakati huo changamoto zilikuwa kama gani, mwalimu?
Wacha niseme kidogo alafu Mwalimu Muriithi ataelezea, manake kule Mombasa walivyoanzisha walikuwa na changamoto pia kule. Lakini wacha nianze kidogo pale sehemu ya Kitale. Kitale tulikuwa na changamoto kwanza kwamba kukubalika kanisani kwa sababu ya mtazamo jinsi Wakristo walivyotazama Waislamu. Hawakuwatazama kama ni watu wanafaa katika ufalme wa mbinguni. Hata na mimi mwenyewe nilipokuwa nikihubiri nilikuwa nasema kwamba nisifikie hao kwa sababu hao ni wabaya. Hakuna hawasikizi maneno, kwa hivyo hawa tayari ni wa jehanamu. Lakini nafikiri baada ya kusoma vitabu hivi niligundua kwamba kumbe Yesu aliwafia na wao pia. Changamoto la kwanza ni hisia yako mwenyewe, mtazamo wako mwenyewe. Ya pili, kulikuwa na changamoto kwamba kanisani haingekubalika kwa sababu mnafikia watu ambao hawafai. Kwa hivyo ilikuwa ni changamoto kukubalika kwanza kanisani. Lakini nashukuru Mungu kwa kupitia mtumishi mchungaji Mbugua. Kwa sababu yeye alikubali huo wito na akaweza kututia moyo na tukaweza kushirikiana. Jambo lingine ni mahali ya hali ya fedha. Hakukuwa ukiitwa mahali unaenda kule bila nini?
Fedha.
Fedha. Hakuna mtu anashughulika. Kwa hivyo wewe unaenda mfuko wako, unafanya nini? Unaenda. Kuna wakati mnaenda pia mkutano mahali mnafika, mnafanya mkutano, baada ya mkutano washirika wanasema hatuna jambo lote. Kwa hivyo mnauza ile kanda, mnapeana vitabu mlivyo navyo, halafu tena mnarejea nyumbani mkono mtupu na mnafanya kazi. Na hatungeweza mwalimu, hatungeweza kukosa kwenda. Ukiitwa hata kama uko juu ya dari unajenga, upigiwe simu kwamba ndugu zetu wako na mkutano mahali fulani, unashuka hapo hapo na unaenda bila kujua utafika vipi, utarejea vipi. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu.
Ilikuwa ni kujitolea.
Ilikuwa ni unasikia una mvuto ule, kwa sababu kuna mwandishi mmoja anasema kwamba ukiwa na roho ya Mungu ni inakupeleka mission. Una ile hamu ya kutaka mwenzako ajue neno la Mungu.
Naam.
Hiyo msukumo huo. Na hata tungeona hasara. Tukikaa hivi na kujiuliza, nafikiri wakati mwingine tunajiuliza nasema, na hivi ilikuwaje? Tuna familia, una kazi zako nyumbani, lakini unaenda na unahubiri Injili, lakini hatukupungukiwa.
Amina.
Hakukuwa na mambo ya fedha, hii mambo ya pesa. Lakini kwa sasa naona wengi wanaweza chukuliwa na mambo ya pesa wakasahau malengo na makusudi ya kikundi.
Mwalimu Muriithi, pale Mombasa changamoto zilikuwa zipi wakati?
Mwalimu, kabla hujafika kwa Muriithi pia tulikuwa na changamoto kwamba ulikuwa ukipatikana na ndugu zetu kama wanahubiri haikuwa rahisi. Ilikuwa unapelekwa polisi. Haikuwa rahisi.
Okay.
Ya, kuna mambo mengine ukiyasema ulikuwa unaomba ruhusa. Haikuwa rahisi kwa mhadhara hivi ukiwa msomaji bakora inashuka. Kwa hivyo haikuwa rahisi. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu sasa leo tuna mahusiano mazuri na tuweze kujadili.
Asante sana. Mwalimu Muriithi, pale Mombasa changamoto zilikuwa zipi ili kukubaliwa, ilikuwa namna gani?
Changamoto, unajua changamoto nyingi haitokangi kwa ndugu, haitoki kwa andui. Andui mkubwa ni ndugu. Na ya kwamba tulipokuwa pale Mombasa, kulikuwa na pastor alikuwa anaitwa Toya. Na aliweza kufa mwaka wa 2000. Na baada ya Pastor Toya kufa pale, tukabaki na Osindo. Na Osindo akaenda kusoma mwaka wa 2001. Mwaka wa 2000, ukianza 2001, Osindo alienda ng'ambo.
Na yeye ndiye alikuwa mwelekezi. Na kwa hivyo kikundi ni kana kwamba kilipata pigo wakati ule. Wakati ule kikundi kilipopata hilo pigo ya kwamba tukabaki kama ni kondoo bila mchungaji. Lakini tulikaakaa pia kidogo na tukazoea mazingira hayo baada ya yeye kuenda. Na tukabaki kurudi tena kwa mihadhara ile ile ya kawaida ya street, kwa sababu ilikuwa ikosi. Ilikuwa tu iko throughout. Kwa hivyo ilikuwa ikifika jioni, wewe unaamua utaenda muhadhara gani. Kwa sababu mihadhara ya Waislamu ilikuwa mingi mingi pale, na kazi yao ilikuwa tu ni kupiga tu Wakristo na Biblia. Tulijaribu tukajizatiti. Wengine tulikuwa na transport ya kwenda huko, wengine walikuwa hawana. Unaona? Kwa hivyo ikawa ni mara nyingine tungetembea, wengine wangetembea hata kwa miguu, wengine wanatoka Magongo mpaka Mwembe Tayari miguu tu. Na ikifika jioni wako pale, muhadhara ukishafanyika wanarudi tena miguu. Kwa hivyo kujenga A.M.R haikukuwa kitu rahisi. Haikukuwa kitu rahisi. Alafu kitu ingine ilikuwa na challenge ni kutengeneza masomo.
Ndio tunakuja hapo next.
Kwa hivyo baada ya hiyo ilitokea sasa utengenezaji wa hizi topic. Na tuliweza kutengeneza topic chache. Hazikuwa nyingi. Na hata haya hazikukuwa mingi wakati ule.
Hebu tueleze ilikuwa vipi kutengeneza hizo topic? Maana tunapozungumzia wahadhiri ambao wako sasa wamekuja tu wakapata topic zipo. Ilikuwa vipi kuzitengeneza hizo topic? Yesu mwana wa Mungu, gani ingine Paulo, majini, ndugu za nani? Ilikuwa vipi kutengeneza hizo topic? Ilikuwa vipi?
Hiyo topic kuzitengeneza ilitokana na shida ambao tulipata kutoka kwa ndugu zetu Waislamu. Kwa sababu wao walianza zamani. Sisi tunaenda tunapata tu wakitu challenge. Kwa hivyo ilikuwa kurudi ni kila mtu ana, kama nilikuwa kwa muhadhara wamenichallenge ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Sasa kuenda kutengeneza topic, unatengeneza opposite ya vile walivyofundisha. Sasa unakaa unaelewa vile walivyofundisha. Kwa hivyo ukienda kukaa kutengeneza hilo somo, unatengeneza kulingana na mtazamo wao. Kwa hivyo ilibidi pia tukae na wao kusikiliza sana kila wakati. Ujue wanapita upande gani, wanapita upande gani, ndio ukienda unajua wanapitanga huku na wewe unatengeneza somo ya kurekebisha lile lao. Ndio sasa hiyo tulikuwa tunatengeneza masomo kwa njia ya namna hiyo. Na baada ya kutengeneza somo, ukienda ukipresent hilo somo, wanakuja tena wanalichallenge. Na kwa hivyo unajua walipitia upande gani kuchallenge. Na kwa hivyo katika area hiyo unaenda tena unarekebisha. Tukaendelea hivyo kuenda unatengeneza, linaharibiwa, unatengeneza tena mpaka ikawa ikasimama zile topic ambazo ziko sahihi, ambazo ni unchallengeable.
Yaani unaenda na topic umetengeneza ukidhani kwamba utaweza kujibu, unapata tena iko vingine.
Iko vingine.
Kwa hivyo inabidi tena urudie tena.
Unarudi tena.
Mwalimu, ilikuwa vipi pande za Kitale?
Kitale ilikuwa ni vivyo hivyo, ingawaje tulipata misingi kidogo, hawa Muriithi na kina Ndundi, ustadhi walikuwa wametengeneza kiasi. Na walikuja na topic karibu tano, saba, kwa sababu tulikuwa tunafanya mihadhara juma moja tu. Hatukuwa tunamaliza majuma mawili. So walipoleta hizi topic, tulikuwa na topic ya kwanza ilikuwa, Je, Yesu Mungu? Je, Yesu mwana wa Mungu? Biblia si kitabu cha Mwenyezi Mungu? Maanake Yeremia 8:8 ndio ilikuwa imeshika mizizi.
Ndio mwiba huo.
Mwiba huo. Alafu na fundisho la msalaba, Yesu kasulubiwa. Alafu mpango, hali ya wafu, na mpango wa ndoa, Mungu ana mpango gani? Kwa hivyo katika hizo saba ndio tulikuwa tukizungumzia mara nyingi. So walipokuja, sisi tulipopokea, sasa tulikuwa tunafundishwa jinsi ya kuweza kupresent na maneno unayotumia, lugha unayotumia, kwa sababu ungetumia lugha ambayo itakuwa challenge kwenye mkutano. Sasa Kiswahili ilikuwa lazima pia uwe ujifunze Kiswahili. Na nakumbuka Muriithi akileta mada nyingine inaitwa vipi vilivyo bora vya kuliwa.
Na sasa hiyo nilijua Muriithi na hilo kabisa. Manake alifundisha kwa sababu kuna wale vyakula ambavyo vilikuwa nafaa. Katika hali hiyo hatukuwa nashika mada zote kwa wakati mmoja. Tulikuwa tunagawa kwamba wewe unapenda gani? Yesu mwana wa Mungu. Wewe ni gani? Tunaona unaweza kufundisha msalaba vizuri. Unapewa hiyo. Wewe unaweza kufundisha Biblia vizuri. Mada ya Biblia. Na nabii yule mfano wa Musa pia. Ulikuwa ni mada ambayo tulikuwa tunazungumzia. Ambayo Pastor Mbuku aliipenda sana. Mimi nikiwa msomaji. Na Pastor Mbuku akiwa mwenyekiti. Na wengineo ambao kina Tunga na wengineo, tulikuwa kikundi kikubwa cha watu 27 kule sehemu za Kitale. Wakitoka makanisa tofauti tofauti. Na katika hali hiyo ndiposa sasa mada unapewa dakika 5 kupresent. Unapopresent wanakuambia basi Mwalimu Ndundi angekukosoa kuambia hapana, hapa si, hapo si sawa.
Au kupresent si kwa mkutano.
Kwa mkutano kwanza, tuko semina kwanza.
Yaani unafanyiwa marekebisho.
Semina kila tunakufanya mihadhara, asubuhi ni semina, saa 8 ni uwanjani. Asubuhi ni semina, uwanja saa 8. Ukilimwa kule uwanjani, haulali usiku, unafanya utafiti. Na unauliza mwalimu hapa itakuwa namna gani? Unafundishwa hivyo, kisha baadaye sasa ndundi ya walimu hawa kina Muriithi wakaja, tunaenda mihadhara, anakupa nafasi toa hiyo somo, anakuambia jibu hilo swali, unang'ong'otwa kwanza kidogo, saa zingine pia unaenda ulali ndugu yangu, inabidi usome. Na hivyo ndivyo uchambuzi ulikuwepo. Tulikuwa tukikaa ni kujadili. Hatuongei kitu kingine. Ukisema jambo unasema andiko. Kwa hivyo unaenda unafanya utafiti, haungesema neno bila nini?
Bila andiko.
Bila andiko.
Sasa labda niulize, maana hizi topic wakati mnafanya utafiti, mumezipitia, mumeangalia, mkaona Qurani hapa na Biblia, naweza nikajibu hii swali. Wakati unaenda kupresent, maana upande wa pili wa Waislamu hawajatarajia unaweza kuwa na kitu ambacho kinaweza sawazisha. Wakati una present huko, walikuwa wanapokeaje pale Mombasa? Walikuwa wanapokeaje?
Ulipokuwa ukisha present hilo somo, walikuwa na wao pia wanalisikiliza. Wanajaribu kupima maneno yako. Baada ya kumaliza presentation ya hili somo, tulikuwa tunawapa nafasi ya maswali. Na baada ya kukaa muda, baada ya kufanyiwa hiyo marekebisho ambayo tumeangalia hapa nyuma, baada ya hizo topic kupresentiwa, ilikuja mpaka ikawa topic zingine zikipresentiwa hazina challenge mingi. Somo linawekwa mpaka Muislamu anapotea mahali pa kuuliza swali, kwa sababu limetafunwa, limepanguswa kila kitu. Na likawa hiyo ndio somo ambayo limetengenezwa na tumejua madhara yake, na tukapita mahali ikipresentiwa kwa Waislamu ni ya kwamba halina maswali mengi. Baada ya presentation nyingi, lile somo lilikuwa halichallenjiwi. Walikuja tu wanauliza uliza maswali mengine outside lile somo. Kwa hivyo ikawa tulipofika hiyo standard, ndio sasa tukaanza mihadhara ya kuenda nje. Na tulipoanza kuenda mihadhara ya kuwa nje, tulipokuwa pale Mombasa, baada ya kutengeneza haya masomo tukaona yako clear na hayana challenge mingi. Sasa tukawa na courage sasa ya kuandaa mihadhara yetu. Na tukaanza kuandaa sasa mihadhara. Baada ya kutafunwa, baada ya kutafunana, mpaka tukaona hii mambo iko clear. Sasa sisi kutoka, wakati tulipotoka outside Mombasa, tulikuwa na masomo ambayo yametengenezwa, ijapokuwa hayakuwa mengi wakati wa 2000. 2000 tulikuwa hatuna masomo mengi. Baada ya mimi kutoka Mombasa, na nikahama kutoka Mombasa kuja huku, ndio masomo mengi pia yaliongezeka. Kwa sababu wakati ule nilikuwa time iko mingi hata ya kukaa peke yangu kutengeneza hata yale masomo tulianza nayo, na nikawa na time kabisa ya kuongeza masomo mengine. Ndio nikawa niko na time ya kuandaa yale masomo na kuyatengeneza na ya kuenda kuyapresent, kwa sababu kulingana na mahali tulitoka zile saba, experience ilikuwa na mambo yao mengi nilikuwa nimeyajua wanapita njia gani. Kwa hivyo kutengeneza yale masomo yalifuata baada ya hapo hayakukuwa
na ugumu.
Na ugumu, kwa sababu nilikuwa tu sasa nimezoea, nimeenda mihadhara tofauti tofauti na Waislamu tofauti tofauti, nikaona mwelekeo wao. Kwa hivyo tukatengeneza yale masomo mengine ambayo yanaendelea mpaka saa hii.
Sehemu hii ya magharibi mwa Kenya, Na maeneo ya Eldoret hii. Ilikuwa vipi wakati mmeenda na hiyo na wanajua kwamba sisi Waislamu ndio vigogo, sisi ndio walimu wa Kristo, wengine wanajiita maprofesa? Wakati mmetoka na hoja sasa za kuwa challenge, walichukua vipi?
Mwalimu, ilikuwa wakati una ule ujasiri. Ukiingia pale, na by the way hatukuwa tunaandika vijikaratasi. Ilikuwa lazima ufanye nini?
Ukram kwa akili.
Uyanukuu na kuweza kuweka kumbukumbu vizuri. So unachimba ile mashimo walikuwa wamechimba, tumeyaziba. Sasa imelainika. Hana swali, maswali yao yanakuwa ni nini? Ni tatizo. Nakumbuka mwalimu, kulikuwa na tatizo manake tulikuwa tunafanya kinaitwa kukurukakara. Unatoa somo dakika 10, Muislamu dakika 10. Alafu kisha dakika 10 rebuttal.
Ile mpe
mpe mpe. Alafu sasa ilikuwa mtu anauliza swali. Hiyo ndio pia ilichangia tuweze kuwa na mada nyingi. Kwa nini? Mtu anauliza Yesu ni mwana wa Mungu, alafu atakuuliza Yesu ni mwana ni Mungu. Yesu hakusulubiwa, Mungu wenu alisulubiwa. Sasa anachanganya zile mada. Na tukaona kwamba kitu kizuri ni kwamba tukienda mahali tusiingie kukurukakara, lakini tuweke topic moja na mwenyekiti apeane mwongozo. Kwa hivyo mwenyekiti alikuwa pale kuhakikisha walimu wote wa Kikristo na wa Kiislamu wanabaki kwenye mada. Hiyo ndio ikachangia sasa, kama mada ilikuwa Yesu ni Mungu, Yesu mwana wa Mungu, ikakatwa mara ngapi? Mara mbili. Tukitaka kuzungumzia uungu, tuzungumzie uungu. Tukitaka kuzungumzia uwana, uwana. Tukija Paulo, maanake anakataa mafungo mengine Paulo, tukasema basi tuweke mada ya Paulo. Hivyo ndivyo tulikuwa tukijenga. Sasa kukurukaka tulienda tukaizoea, lakini ikaonekana kuna nini? Kuna mvuto. Na mwalimu, mihadhara tulikuwa naweka kamba na kuweka security kwa sababu haikuwa rahisi.
Si kama saa
Si kama saa hizo mnaweka mihadhara wewe peke yako hapo unafanya, unazungumza unavyotaka. Haikuwa rahisi mwalimu. Kwa hivyo katika hizo mada tuliweza kutengeneza mada baada nyingine kama vile Ustadh Muriithi alivyosema, tukaelekea katika hali hiyo mpaka tukafika mpaka sasa 21 ambayo wahadhiri wa sasa wanabobea wakitamba. Jambo lingine ni kwamba katika hizo mada unapata wanaenda kubuni wao pia. Waislamu wanabuni mengine na wanaleta. Wakileta sasa, hapo ndio pia tunapata kwamba oh, hii ndio vile anavyotembea eh. Na katika hali hiyo sasa tunaanza kuchambua na sisi pia. Tukaanza kununua vitabu vyao, tukaanza kuruhusiwa hata kushika Qur'ani. Maanake tunaposoma Qur'ani imeandikwa pale imeruhusiwa kusomwa na kila mtu.
Kila mtu.
Na kila mtu. Sasa akija pale tunamwambia unatukataza Qur'ani nini? Na tayari foundation yenu inasema nini? Katika ile society yenu imekubali kwamba Isomwe.
isomwe.
So ile masharti yakawa yametulia na tukaanza kubuni pia mengine, unaketi unauliza, je, tutajuaje mbingu ya Islamu na mengine yanaibuka baada tunapoendelea mafundisho.
Okay.
Na jambo lingine lililotusaidia pia ni kwamba tulianza kuandika hizo topics. Naanza kuziandika, unaziandika, watu wanauliza mko na vitabu. Hatukuwa na vitabu vya kufundisha juu ya Islamu. Yalikuwa guidelines tu kutoka kwa waandishi wengine wana theolojia na waliofanya research missionaries. Ndio tulikuwa tunayatumia wakati mwingine tukuyapata mwelekeo. Lakini kwa undani hakukuwa na vitabu ambavyo vimeandika mada. Naona wahadhiri wa siku hizi wengine wameandika mada hizi na kuweka vitabu kuchapisha. Lakini hawakujua ilianzia wapi. Yeah.
Kwa kweli mtazamaji, kama unafuatilia, inatupatia kuweza kufahamu vizuri idara hii. Kwa sasa watu wako katika idara lakini hawana habari ilianza vipi. Watumishi wa Mungu wamepitia katika mambo mazito. Na unasikia hata wengine wanasema kwamba hata Qur'an ilikuwa ni mtihani kuisoma. Wacha sasa hii Qur'ani, ukitaka Qur'ani unasema niletee Qur'ani, unaletewa. Lakini katika mkutano sehemu hii ya magharibi mwa Kenya, tuzungumzie sehemu ya magharibi mwa Kenya. Kusoma Qur'ani ilikuwa namna gani kwa mkutano? Umeenda mfano kwa mkutano wa Waislamu, ilikuwa vipi?
Tulikuwa tukienda kwa mkutano, unaomba ruhusa Muislamu akusomee Qur'ani. Unaweza kutoa andiko kwamba Qur'ani yako inasema. Na anasema Qur'ani haisemi. Namwambia basi tuisome. Unayo yako tuisome. Anasema nyinyi mko nayo. Kwa hivyo ilikuwa ni challenge kubwa kwamba hatungesoma Qur'ani bila idhini ya Muislamu. Ilikuwa lazima akupe ruhusa ndio isome hiyo Qur'ani. Na wakati mwingine nakumbuka tukiona kina Muriithi Muislamu anasema kwamba tusaidie hii tukiwa mkutano Bungoma. Tusaidie hii tuende tuisome. So kesho yake sasa tukaja kuisoma mpaka Muislamu anauliza, je, hii Qur'ani mlisoma hii usiku peke yake? Inaonekana mko naye. Sasa ndio tukaanza kutoa Qur'ani sasa kuisoma.
Changamoto hiyo ilikuwepo sehemu za Mombasa, Mwalimu Muriithi?
Sehemu za Mombasa wakati ule Ilikuwa mkisoma vurugu zilikuwa mara kwa mara. Vurugu zilikuwa mara kwa mara. Waislamu wanakuja wanawavamia. Tunatoroka kidogo, dakika 10 tunarudi tena tu hapo hapo. Kwa hivyo A.M.R ilikuwa na Waislamu wakati ule walikuwa na vurugu mingi. Kuwatupia mawe, kuwanyang'anya hata hizo vitabu. Wamenyang'anywa vitabu mara nyingi sana. Mwanzo mwanzo ilikuwa shida kubwa. Hatungefanya muhadhara uishe bila kutokea hizo vurugu. Lakini vurugu ilikuwa ikitokea leo, sisi tunatoroka kidogo, alafu tunarudi pale pale, tunawaambia sasa, kama mmemaliza vurugu rudini tuanze. Na ikafika mahali sasa wakaanza kuzoea pia wao. Wakaona hawa ni kina fulani, hawananga mambo mingi tu, acha tu tuende. Na kwa hivyo ile vurugu ikaanza kupotea, ikaanza kupotea, ikaanza kupotea. Na tukawa sasa friendly. Ikawa kwa sababu ni watu mnavurugana kila siku, tukazoeana. Katika hali kuzoeana, wakaona kwanza hawa ni marafiki wetu, hawana shida sana na sisi, ni kusoma hii kitabu na sisi tunafanya muhadhara na sisi tunaitana huko. Kwa hivyo tukazoeana na ikawa sasa wametuzoea. Kwa hivyo ile kufunguka tu wakaanza kuruhusu tu kusoma Quran na tukaanza kununua tena vitabu vingine vidogo vidogo. Tunaenda tunasoma pamoja na hivyo. Sasa hivyo ndio hivyo ilivyokuwa.
Kuongezea tu mwalimu pia sehemu hiyo ni kwamba baada ya hiyo pia ndio utulivu upatikane pia. Tulitoa kukurukakara. Kufanya mabadiliko haikuwa rahisi. Nakumbuka hata mimi mwenyewe nikiambia Muriithi, sasa hivi tutaingia mjadala, mdahalo. Sisi tumezoea kukurukara, unashika mtu hapo hapo mpaka akili. Lakini ilikuwa inaleta ule mvuto. Unajua ukinibana, nitafuta namna ya kuchomoka, na ukikataa kunichomosha basi inabidi kuleta nini?
Kuleta vurugu.
Balaa. Na nakumbuka tulibidi tukae chini na viongozi wetu kina Muriithi na kina Ndundi na pia viongozi pia, kwa sababu union imekubali. Basi tukawa tuna jambo hilo kwamba tuzungumze tuanze kurudi mdahalo. Na ndio mdahalo ukaja ukatuliza ile joto iliyokuwepo wakati umenibana. Wewe utasema maneno yako kisha unafanya nini? Unaketi, unauliza swali kisha unafanya nini? Unatulia. Ukaleta ule ukakamavu, leta kule kumature katika maisha ya mjadala. Yeah.
Kwa hivyo nafikiri
kuongezea hapo mahali mwalimu amesema kuhusu mjadala, ilikuwa kuleta mjadala na wale waliokuwa pale. Ile sehemu tulianza hiyo ya kwanza, hiyo ya muhadhara, ilistahili kwa wakati ule. Ilistahili kwa wakati ule. Haikuhitajika mbinu nyingine kando na ile ya Kukurukakara. Kwa sababu wakati ule ilikuwa ni kusimamisha ile mihadhara ya ndugu zetu Waislamu na ile kuchafua walikuwa wamechafua. Wakati ule mihadhara ilikuwa tu ni ya kusafisha environment kwanza. Baada ya ile environment kusafisha ile environment, ikawa sasa ile ambayo sasa tulileta hiyo mjadala ili pia wao wanajieleza. Na wao wanajieleza mbele ya watu. Kwa sababu tayari tumefagia ile uchafu ilikuwa imewekwa. Sasa hii mijadala ilikuwa ni ya kwamba ni ya kuleta sasa hawa pia waseme, pia hawa waseme. Unaona? Kwa sababu muhadhara ilikuwa tu ni ya kuwavamia. Wasikuje, wasikuje, lakini tumefanya nini? Tumevamia, na muhadhara ilikuwa ni kufundisha tu, kutoa ile uchafu yote ile sehemu wamefanya nini?
Waliweka.
Walipitia. Na sisi tukapita hizo sehemu sehemu. Baada ya kupita hizo sehemu sehemu, walikuwa wanakuja nini, inaonekana sasa kuja hii mjadala ilikuwa sasa ni ya kuleta uwiano. Hawa wasikize ni nini, hawa nao wasikize ni nini. Na pia Waislamu walikuwa wanataka hiyo, kwa sababu hii ingine ilikuwa imewashinda nguvu. Muhadhara ulikuwa umewashinda nguvu kabisa. Wakaona pia wakikuja kwa hii ya kwamba watafaulu.
Lakini naye ndio iliharibika sasa zaidi kuliko ile ya kwanza.
Okay.
Mwalimu, ili tusije tukasahau pia makanisa kwa kutupatia support. Baadaye waligundua umuhimu wa mhadhara ambayo tutakuja kuzungumzia baadaye. Na baadaye kanisa lilikubali kusupport mikutano hiyo. Na kuna mtu anasikiza leo, maybe amekuwa Kitale, akasikiza hiyo fundisho na akakumbuka kwamba kwao wanakotoka pia wanahitaji. Sasa naye pia anapanga na tunaanza kupata hiyo invitation ama kualikwa. Waislamu wakiweka mkutano wao, tunapata pia fadhili kutoka kanisa. Tunafanya namna gani? Unaenda unashughulikia, unahubiri kule, alafu unapewa fare ya kuja na kufanya nini? Na kurudi. Kwa hivyo kanisa lilianza kupokea, lakini singependa kusahau pia ndugu zetu Waislamu. Kuna mzee alikuwa anaitwa nani huyu kutoka Nakuru?
Nasoro.
Nasoro. Alikuwa ni mwalimu wa Kiislamu mwenye hekima sana. Manake alichangia na aliweza kutuliza na aliweza kuelekeza mipango, na walimu wengine kama kina Mbwana na marehemu Sheikh Harun na wengineo ambao waliweza kuleta pia mawiano na kuona kwamba bana, hizi vitabu hatukuandika, tulivipata, tuvisome vile ilivyo na tuweze kujadili kwa njia inayofanya nini? Inayostahili. Kulikuwa na mwalimu pia Ibrahimu, mzee wa kazi, alikuwa si mchezo pia. Kwa hivyo alitunoa pia, kwa sababu chuma hunoa chuma.
Kabisa.
Kwa sababu wanapotoa wanaweka maswali yao yakaweza kutuchangia pia kusoma namna gani? Kusoma. Kwa hivyo haikuwa kulala. Na wapendwa, nasikitika leo unashika aya lakini hujui misingi yake. Kwa sababu unapata mtu anatoa tu andiko bila kujua na kukimbia nalo. Wakati ule ulikuwa kimbia nalo unatoka kama umeaibishwa. Hivi sasa tunahitaji turudi kusoma. Turudi kusoma.
Nafikiri mtazamaji, kwa yale ambayo umesikia kutoka kwa walimu wetu, Mwalimu Julius Too na Mwalimu Muriithi, ambao tunaweza tukazungumza tukasema ni baadhi ya pioneers wa idara hii ya A.M.R, na wahadhiri wengi tumelelewa chini ya wahadhiri hawa. Wengine tumeamka tunawakuta, unasikia jina limetajwa, ukienda unampata mahali, unaona umeona mtu wa maana zaidi. Na tumelelewa na walimu hawa. Walimu hawa wametueleza changamoto ambao wamepitia, vitu ambavyo wamekuwa navyo, na hii ni sehemu ya kwanza. Tutakapokuja katika sehemu ya pili, tutaingia ndani zaidi kuweza kuelewa yani imekuwa kuwaje. Unajua sasa hivi tunachezea, tuko hapa juu, tuna swim, tuna kama vile tunaogelea tu, lakini hatujajua mahali ilipotokea na ilipoanzia. Kwa hivyo nashukuru sana kwa muda wako, kwa kutupatia nafasi hii ili upate kusikia kutoka kwa wenyewe ambao tunaweza sema ndio waanzilishi wa idara hii ya A.M.R. Maana kama mngenyamaza kule kitambo kule nyuma, hatungejua mambo kama haya. Labda tungeenda tupigwe knockout, tunashangaa ni vitu gani, alafu unapotea. Kwa hivyo Mungu akubariki sana na akuzidishie hekima na akuzidishie nafasi ili tuweze kukutana katika sehemu ya pili tutakapokuja kuangalia zaidi na mada zingine ambazo ziko hapa ambazo ni nyeti, tutaziangalia katika sehemu ya pili. Bwana akubariki sana. Wacha tuombe. Tunakushukuru sana Mfalme kwa sababu ya kutujalia nafasi hiyo. Jina lako litukuzwe. Tumesikia kutoka kwa watumishi wako Bwana Too na Mwalimu Nelson Muriithi ambao wamekuwa katika uanzilishi wa idara hii ya A.M.R. Na sasa hivi tunaona matunda ya idara hii kwa sababu Bwana ulikuwa pamoja nao, uliwaongoza, ukawapatia Roho yako Mtakatifu na hekima ya kuweza kujibu hoja za Waislamu na hata kufundisha watu wengine kuweza kufahamu mambo ambayo vile yanavyoenda. Jina lako litukuzwe. Tutakapokutana katika sehemu ya pili, wacha mapenzi yako yatimizwe. Ni katika Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen.
Amenibeba mikononi mwake, nampenda naye ananipenda.